Na mtazamaji, leo ni leo. William Samoei Ruto hana bahati. Kwa mara nyingine siku ya leo William Samoei Ruto yuko hapa Luo Nyanza. Baada ya kupigwa kiatu akiwa kule Migori, William Samoei Ruto siku ya leo anahudhuria mazishi ya mmoja ya wanachama wa ODM, mbunge wa KASIPUL Charles Ong'ondo Were, kule kwenye eneo bunge la KASIPUL, Homabay County. Huku Luo Nyanza ni eneo ambalo sasa hivi William Samoei Ruto amekuja kutengwa. William Samoei Ruto amekuja kuchukiwa na watu wa Luo Nyanza. Ground haimtaki huyu William Samoei Ruto. Baada ya yeye kupigwa kiatu akiwa kule Migori, alikamilisha ziara yake ya maendeleo haraka sana na kuondoka kwenye lile eneo. Na sasa siku ya leo ambapo ni kule Homabay County, baada ya Gladys Wanga kusema ya kwamba hataki kusikia mambo ya UDA, hataki kusikia wanachama wa UDA wakizungumza kwenye mazishi ama wakizungumza kuhusiana na broad based government. Sasa huyu William Samoei Ruto pamoja na wenzake wako hapa kuhudhuria mazishi ya huyu mwanachama wa ODM. Cha kustaajabisha watazamaji wangu, wale wakosoaji wakubwa kutoka kwenye upande wa ODM, wakosoaji wa serikali ya Kenya Kwanza, magavana kama kina James Orengo, magavana kama huyu wa Homa Bay Gladys Wanga, gavana Anyang' Nyong'o, wote watakuwa hapa. Na ujue wakipata fursa ya kuzungumza kwenye haya mazishi siku ya leo, wataendelea kuonyeshana utengano uliopo kati ya broad-based government na chama cha ODM. William Samoei Ruto ako na changamoto siku ya leo kwa sababu tayari pale ground wananchi wameanza kufurika. Maelfu ya wananchi kutoka kule Luo Nyanza wameanza kumiminika pale KASIPUL ili kuhudhuria mazishi ya Charles Ong'ondo ambaye alipigwa risasi na kuuawa kule jijini Nairobi. Hili ni eneo ambalo William Samoei Ruto analitarajia pengine litampigia kura kwenye mwaka wa 2027. Lakini kulingana na vile hali ilivyo sasa hivi pale ground, William Samoei Ruto ameona hakuna matumaini tena. Ukiona inafikia mahali mpaka anagongwa na kiatu ama anarushiwa na kiatu akijaribu kuzungumza na wananchi kule Migori, ni kweli wananchi wamechoka. Wananchi wamechoka na fake promises. Wananchi wamechoka kuhaidiwa. Wananchi wamechoka na utawala wa serikali ya Kenya Kwanza. William Samoei Ruto anaendelea kufanya mambo ambayo ni kinyume na vile ambavyo alikampeni na ile manifesto yake pale mwaka wa 2022. Gharama ya maisha bado haijaweza kushuka mpaka mahali ilikuwa kabla hajaingia uongozini. Ukiangalia visa vya corruption vinazidi kushuhudiwa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, na wale ambao wanahusika, watazamaji wangu, serikali imebaki kimya, ni kama haijui mambo kama hayo yanaendelea kutendeka. Ukiangalia ushuru, tunazidi kuongezewa ushuru kila uchao. Yaani ni sisi tunagharamika kwa wale watu ambao William Samoei Ruto anaendelea kuwachagua na kuwaingiza ndani ya serikali yake. Tunagharamika kwa ile mishahara yao mikubwa. Hivi majuzi kuna ile ripoti ambayo ilitoka, watazamaji wangu, ikielezea kwamba William Samoei Ruto sasa hivi ako na washauri zaidi ya 20. Lakini hawa washauri wake, watazamaji wangu, kazi zao hazionekani. Wengi wako pale hata kama wako na stakabadhi zinazofaa, lakini bado hawamuadvise William Samoei Ruto kuwafanyia wananchi kazi na kuiongoza nchi ya Kenya vile ambavyo inafaa. Ushuru unazidi kuongezeka, gharama ya maisha inazidi kupanda. Abductions tumekuwa tukizishuhudia chini ya utawala wa William Samoei Ruto tena nyingi zaidi. Maofisa wa polisi wamekuwa wakitumia nguvu zaidi wakati wanajaribu kukabiliana na Wakenya wakijaribu kuandamana kudai haki, kudai maendeleo, pinga mambo mabaya ambayo yanazidi kutendeka ndani ya serikali ya Kenya Kwanza kama vile mauaji ya kiholela holela. Watazamaji, nataka niwapatie fursa amweze kujionea vile hali ilivyo kwa ground sasa hivi wakati William Samoei Ruto yuko kule Homabay County KASIPUL ili kuhudhuria mazishi ya huyu mbunge wa ODM Charles Ong'ondo Were. Na pia watazamaji wangu, Raila Amolo Odinga, kumbuka atakuwa hapa kama kinara wa ODM, ni lazima ahudhurie haya mazishi ya huyu mbunge wao. Lakini watazamaji, kabla sijawapeleka mjionee vile hali ilivyo kwa ground sasa hivi na vile ambavyo William Samoei Ruto anapokelewa na wananchi kule KASIPUL, ningependa kuwaomba mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia mweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Na watazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi. Maandalizi ya kumpumzisha Charles Ong'ondo Were yanaendelea kufanyika kule KASIPUL, Homabay County. Maelfu ya wananchi wanaendelea kufika pale, viongozi kutoka pembe zote za Kenya pia wanaendelea kufika pale KASIPUL ili kuhudhuria mazishi ama hii sherehe ya mwisho ya kumpumzisha mbunge Charles Ong'ondo Were ambaye aliuawa kama vile ambavyo nimewaelezea kwa kupigwa risasi kule jijini Nairobi. Watazamaji, nitakomea hapo, lakini sijui maoni yenu ni gani kuhusiana na vile ambavyo mnaona William Samoei Ruto atapokelewa siku ya leo, kwa sababu hili ni eneo ambalo ni la upinzani na siku zote ODM imekuwa ikipinga hii serikali ya William Samoei Ruto. Hatujui hapa mambo yatakuwa namna gani siku ya leo, kwa sababu kipindi cha mwisho ambapo William Samoei Ruto alienda kuhudhuria mazishi kule Siaya County, yale mazishi ya yule bodyguard wa Raila Amolo Odinga, alikumbana na kipindi kigumu kwa sababu ungesikia sauti zikisema ya kwamba Ruto must go. Pia viongozi ambao walisimama pale kama Edwin Sifuna, Orengo, hao wote walikuwa wanaikashifu serikali ya Kenya Kwanza. Hata kama wako ndani ya broad based government, hawawezi kuendelea kunyamazia mambo mabaya ambayo yanaendelea kushuhudiwa chini ya utawala wa William Samoei Ruto. Kwa hivyo watazamaji wangu, nyinyi sijui mnaonaje kuhusiana na haya mazishi ya siku ya leo. Je, mnaona William Samoei Ruto atapokelewa kwa njia ambayo ni nzuri ama itakuwa tu ni kama vile ambavyo tulishuhudia kwenye mazishi ya yule bodyguard wa Raila Amolo Odinga kule Siaya County? Watazamaji, kabla sijatamatisha, ningependa kuwakumbusha wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami hapa BM Daily Politics, uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, posa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.